الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا عباد الله، فإن الأصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا في القرآن الكريم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم يوفى كل نفس بما كسب وهم لا يظلمون. فيا عباد الله، watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nachukua fursa yangu hii kuzihusia nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu, hasa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipokwisha kutuumba sisi waja wake, alituwekea mfumo ambao tunapaswa sisi kuishi kwa kuitekeleza huo mfumo au kuufuata huo mfumo ili uwe salama baina yetu sisi na mbele yake, ili tuweze kuepukana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, ikiwa waja sisi wa Allah tutaenda kinyume na kuacha yale aliyotukataza Allah na kuyaacha yale ambayo aliyotuamrisha Allah na kuyafanya au kuyafata yale ambayo tuyatakayo sisi, ni kwamba itakuwa ni halali kwetu adhabu za Allah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu aliyoiandaa kwa wale ambao wenye kuchupa mipaka. Watukufu wa Kiislamu, fa'lam innal islama, hakika huu Uislamu wetu huu, lam ya'ti bisalati wa siyam, haukutuamrisha kutekeleza tu ibada ya swala na funga, bal jaa linabiyin, isipokuwa Uislamu huu umekuja kumbainishia mja wake wa Allah, au umekuja kumbainishia muumini, au umekuja kumbainishia Muislamu min dakhilihi, kwa undani wake. Bimaana watukufu wa Kiislamu, Uislamu haukuja kutuamrisha kuswali na kufunga tu peke yake, bali Uislamu ulikuja kwa undani zaidi, ulikuja kwa undani zaidi kutuelekeza yale mambo ambayo ni halali kwetu sisi kuyafanya na ni haramu kwetu sisi kuyaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika hadithi sahihi kabisa ya At-Tirmidhi, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo imekuja ikagusa sehemu kubwa ya maisha yetu, na wahia al-amru shana, na ndio jambo ambalo sasa hivi mitandaoni katika mazingira yetu yameenea, utovu wa adabu ambao tunaufanya katika maisha yetu, na ni katika jambo ambalo liko mbali na tabia njema ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyotuhimiza sisi. Tukaona hapana, Kutokana na utandawazi unavyokwenda, mazingira yanavyokwenda, mitandao inavyotupeleka, tumejikuta wengi tukiingia huko tukizifata zile taratibu zao za watu wa mitandaoni bila kujijua, au tunajua ni makusudi kabisa. Lakini haya yote tunayofanya, tukufu wa Kiislamu, yapo kinyume na Uislamu wetu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi katika hadithi au katika moja ya hadithi zake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema min husni lislam, miongoni mwa uzuri wa Uislamu, miongoni mwa adabu za Uislamu, miongoni mwa taratibu njema zilizowekwa na Allah kwa Muislamu, ambazo Muislamu huyu hatakiwi kufuata mwenendo huo, ambazo Muislamu huyu hatakiwi kuziiga tabia hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ni mtu, almar'u ni mtu, tarkuhu, kuyaacha. Kuacha mambo gani? Kuswali. Kuacha mambo gani? Kufunga. Kuacha mambo gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ma la yunihi, kuyaacha yale mambo ambayo yasiyokuwa na faida katika maisha yake. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ana maisha ya sampuli mbili, maisha ambayo yatamfaa katika ulimwengu wake, katika maisha yake ya uhai wake. Mja wa Allah anatakiwa au anapaswa kwa mujibu wa hadithi afanye yale mambo ambayo yatamfaa katika maisha yake ndani katika uhai wake, ima kujitafutia mali, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mambo ambayo yalielekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba min husni lislam, miongoni mwa ule uzuri wa Uislamu, miongoni mwa adabu nzuri kabisa ya Uislamu, miongoni mwa mafungamano mazuri ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, almar'u ni mtu, tarkuhu, kuyaacha mara moja, ma la yunihi, yale mambo ambayo hayana faida katika maisha yake, yasiyomhusu. Yani mimi na wewe katika maisha yetu hatupaswi kuyafuatilia na kuyashadidia yale mambo ambayo unaona kabisa mambo haya yana madhara katika maisha yetu, haya mambo hayana mafungamano mazuri katika maisha yetu, mambo haya hayana faida yoyote, yatanipotezea mimi time, muda, nitapoteza muda wa kujishughulisha na maisha, kujitafutia kipato, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukayaacha hayo, ukawa unaambatana na mambo ambayo yasiyokuwa na faida kwako wewe. Yaani unashughulika na maisha ya watu badala ya kushughulika na maisha yako. Baadaye utakaa pembeni na kujutia muda ambao uliopoteza kushughulika na masuala mbalimbali yasiyokuwa na faida katika maisha yako. Lau kama ungechukua fursa ukawashughulika na masala ambayo yana faida katika maisha yako, katika utafutaji wako wa riziki ya halali, ukashughulika namna gani utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani utashughulika kuilea familia yako katika misingi ya taa. Lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, jamii tumetoka huku tumeenda katika masala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza kushughulika na mambo yasiyotufaa. Unaweza ukawakuta watu au jamii ndio mitandaoni iko hivyo, hiyo mitandao inakuja kutuathiri katika maisha yetu ya uhalisia. Fulani kaoa, kwa nini kaoa? Kamuoa binti fulani, kwa nini ameolewa yule binti?
Fulani sasa hivi mashallah maisha yake yanabadilika, alivyokuwa na hivi sasa alivyo tofauti, mashallah na neema. Muda ambao yule bwana unayemzungumzia anaoutumia vyema kujishughulisha, anakwenda huko ananunua matikiti, analeta pale, anauzia watu. Wewe unashughulika na harakati zake hizo, badala ya kupambana na harakati zako za utafutaji wa riziki, inapelekea kule kufuatiliana zaidi, tadakhulati ile kuingia katika maisha ya ndugu yako, unajikuta unapatwa na ugonjwa wa hasadi, kwa sababu utahisi kana kwamba wewe umeonewa, Allah amekuonea. Kumbe muda wako wa kutafuta, muda wako wa kushughulisha na mambo yanayokufaa, wewe unaumalizia kushughulika na masala ya watu. Baada yake sasa tunaanza tulalama, tunalalamika, tunajutia. Tayari jua lishazama, umri ushakwenda. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkuu Ibilisi katika wale ambao watakaopatwa na mtihani wa kuingia motoni, wataanza kulalama, Mwenyezi Mungu Bwana aliyotufanya kuingia humu ni Ibilisi. Mwenyezi Mungu ananukua, anasema Ibilisi atawauliza, mliniona? Hapana. Mlisikia wakati na kuelekezeni jambo fulani? Hapana. Fala talumuni, msinilaumu, walumu anfusakum, mnapaswa kujilaumu wenyewe kwa nafsi zenu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaeleza hadithi hii, alikuwa anayajua mambo ambayo yanaweza kazuka baadaye kupitia mitandao hii. Utakuta mitandaoni au katika televisheni hizi kuna kipindi maalum kabisa, maredioni hivyo hivyo, kipindi cha kuwachambua ndugu zao katika maisha. Yaani wameajiriwa kwa sababu ya kuzungumza maisha ya fulani, na ole wako uwatoe kasoro wale wachambuzi, jamii kubwa itakulaumu, kwa sababu ndiyo matamanio ya nafsi zetu tulivyokwisha fikia kwa kuacha mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuyafanya yale ambayo yanayotakiwa na hawa matamanio ya nafsi zetu. Lau kama tungechukua fursa hizi kujifunza elimu ya dini ipasavyo, tukashughulika na biashara zetu ipasavyo, wallahi na imani, na ndivyo ilivyo. Hakuna katika sisi hapa ambaye ana uhalisia wa 100%, 100 kwa 100 kwamba katika tumbo la mama yake aliandika yeye ni maskini. Hakuna mwenye uhakika huo, bali jitihada zako na mapambano yako yanabadili hali yako ya kiuchumi. Lakini muda mwingi, na hii hutuba tunayozungumza, watu watatoka na hapa watadiskasi. Sheikh Isa alikuwa anazungumza mimi, sikuzungumzi wewe. Na laiti kama nitakuzungumza wewe, basi na mimi mwenyewe najizungumza kwa sababu yananihusu. Tushughulike na mambo ambayo yanayotufaa sisi katika maisha yetu na yanayotufaa sisi katika maisha yetu ya baadaye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze hapa ulimwenguni kuwa na maisha angalau mazuri, angalau sio ya dhiki sana, angalau yenye natija kidogo, na huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaishi maisha mazuri. Lakini bila asafin shadid, hapa tunaendelea kujikita katika maisha mabovu. Muda mwingi tunautumia katika masala ambayo ya hovyo. Unachukua muda wa masaa mawili, masaa matatu. Mathalan, jana imeanza kombe la dunia, mathalan saa 4 Mechi inaanza. Wakati huo mkeo anataka haki yake. Wakati huo ungechukua tajuzuu ukawasomesha watoto wako, wewe utaangalia mpira pale saa 4 mpaka saa 5 unaangalia mpira. Mpira umemalizika, mtu akakuuliza umefaidika na nini kupoteza masaa mawili unaangalia mpira? Faida yake hutoieleza hata moja. Lakini kuna wale watu wa beti sasa hivi kombe la dunia lilivyo mpaka alfajiri, huyo huyo ndugu yako mweleze hivi, time, muda wa swala tukaswali, wallahi hatakwenda kuswali, hatakwenda kuswali, ataangalia mpira ili aweze kupata majibu, kapata fedha zake ama hajapata fedha zake. Watukufu wa Kiislamu, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni lislam, miongoni mwa uzuri wa Uislamu, almar'u ni mtu, tarkuhu ma la yunihi, mtu kuacha yale yasiyomfaa, yasiyokuwa na faida katika maisha yake, yasiyokuwa na faida katika kuabudu kwake, kumwabudu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo mambo yaache, hayakufai, sio yako, waachie wenye nayo. Waliokuwa wakifasiri hadithi hiyo akasema, wa maana tarkuhu ma la yunihi, na maana iliyokuja kuacha yale yasiyokufaa, yasiyokuletea faida, an yadaa al-insan, ni mwanadamu kuyaacha ma la yahmihi, yale yanayopupiwa na nafsi yake, min al-aqwal, kupoteza muda mwingi kupiga porojo kwenye vituo vyetu vya kahawa, kwenye majalisi yetu mbalimbali, kupoteza muda mwingi min al-aqwal, kuzungumza porojo. Badala yake kajifundisha elimu yako ya dini. Badala yako nenda Buguruni kachukue machungwa, nenda peleka pahala uza. Tumekatazwa sana kupoteza mida yetu kuwa na mazungumzo yasiyokuwa na faida, wal af'al, na vitendo. Wewe unaangalia masaa mawili mpira saa usiku, mpaka inapelekea kuamka salati subuhi inakuletea tabu. Mafaida, unafaidika na nini? Furaha ile kushangilia? La, la yughnika, haina faida kwa kuwa Muislamu. Ndugu Muislamu, wa min fawaid, na miongoni mwa faida ambazo mja wa Allah ataepukana na mambo kama hayo ambayo atakuja kuyapata katika maisha yake, rahatul qalbi. Midhali umeepukana na mambo yasiyofaa, midhali umeepukana na mambo yasiyokuwa na faida katika maisha yako, utapata faida ambayo inaitwa rahatul qalbi, raha, mstarehe ya nafsi yako, ya moyo wako. Moyo wako unakuwa umetulizana kuliko kuushughulisha moyo wako katika mambo ambayo baadaye ukija kuulizwa, jamii itakapokuuliza, shekhe, wewe si ndio unazungumza hivi vitu? Utaanza kuwachukia watu, utaanza kuwakasirikia watu, lakini hayo mambo wewe ndio umeyasababisha. Sasa unaulizwa na jamii, shekhe, ni kweli hili jambo umelizungumza? Unaanza kupata tabu katika nafsi yako. Sasa ukiepukana na mambo kama hayo, utapata faida ya kwanza inaitwa rahatul qalbi, moyo wako unatulizana, hutokuwa na bughudha na mtu kwa sababu unashughulika na mambo yanayokuhusu. Hutogombana na mtu kwa sababu unashughulika na mambo yanayokufaa wewe. Hutochukiana na mtu abadan, wewe unashughulika na mambo yako, na ndio Uislamu wako unakufundisha hivyo. Lakini faida ya pili ambayo tutakayokutana nayo katika maisha yetu, salamatu din, kuisalimisha dini yetu. Dini yako utaweza kuisalimisha kwa sababu katika ile mipaka ambayo Allah na mtume wetu Muhammad waliotukataza kuivuka, wewe hukuivuka. Wewe umekaa huku kwenye eneo ambalo Allah amekuruhusu, hukuvuka ile mipaka.
Lakini faida ya tatu, hifdhul wakti, utaweza kuhifadhi wakati, muda, time, muda wako utaweza kuhifadhi vizuri, kuutumia vyema. Utaweza kuutumia vyema muda wako kujifunza yale masala ambayo ulikuwa huyajui, na ukaweza kuelimika nayo, ukajua namna ya kumwabudu Allah, ukajua namna ya kujiepusha na maasi, ukajua namna ya kufanya biashara, namna ya kujishughulisha na mambo ambayo yatakuletea faida katika maisha yako, na sio kushughulika kama wanavyoshughulika watu wa mitandao na maredio na TV na maisha ya watu. Watu wameajiriwa kwa sababu kumzungumza mtu, watu wameajiriwa hivyo, na ole wako uzungumze ubaya juu ya wale watu, kwa sababu nafsi zetu zinapenda hivyo. Lakini faida ya nne ikasema husnul islam, ndio uzuri wa Uislamu, kama qala Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahuwa alamat, kujiepusha na mambo hayo yasiyofaa katika maisha yako ya hapa ulimwenguni na kesho akhera, ni miongoni mwa alama iliyokuwa nzuri ala kamali lislam, juu ya ukamilifu wa Uislamu wako. Huwezi ukawa Muislamu aliyokamilika ukawa bado unashughulika na maisha ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajassasu, wala msipekuane sana. Unaweza ukawakuta watu katika kumfuatilia mtu wanaunda kabisa kijigrupu, yule bwana akipanda gari na yeye anapanda pikipiki, ameshuka wapi Kinyamwezi na anashuka Kinyamwezi, aimradi afuatilie maisha yake. Muulize ndugu yako Muislamu, wewe anayefuatilia maisha yako nani? Wewe anayeshughulika halali, anaacha shughuli zake anafuatilia maisha yako, wewe ni nani? Kwa nini unapoteza muda wako kushughulika na maisha ya ndugu yako katika imani? Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Faya ibadullah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninazihusia nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, hususan katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tusipoteze muda, tunakumbushana katika unwani ya hutuba yetu, min husni islam almar'u tarkuhu ma la yu'nihi. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu ni mtu kuacha yale mambo ambayo yasiyomfaa, yale mambo yasiyokuwa na faida katika maisha yako ya hapa ulimwenguni na kesho akhera. Mja wa Allah umehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuyaacha hayo maisha, si maisha ambayo yenye faida kwako wewe, wala hayana faida katika maisha ya Uislamu, bali inaharibu Uislamu, inaharibu ule utu wako, kwa sababu muda wa kushughulika na maisha yako wewe unashughulika na maisha ya mtu binafsi, badala yake unapoteza muda, badala yake unakithirisha uadui baina katika jamii, na mwisho wa siku utapatwa na ugonjwa wa hasadi. Kwa nini fulani ametajirika? Kwa nini? Kwa nini? Yaani unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Muda ambao waliokuwa anaamka saa 12 anatafuta biashara, wewe ulikuwa umelala unaangalia mechi mpira, wewe unaangalia mpira tu alfajiri saa 10 unaangalia mpira. Na haya mambo lazima tuyazungumze, watukufu wa Kiislamu. Hata kama utachukia, lazima uzungumziwe ili uweze kubadilika, ili niweze mimi kubadilika, kwa sababu usiponisema sitaweza kubadilika, na nitahisi kwamba nipo sahihi kufuatilia maisha ya watu, Kwa kufuatilia mambo ya watu, nitahisi kwamba nipo sahihi, kumbe wallahi naumiza nafsi yangu, nafsi inaumia. Kwa nini fulani ameelimika, ana elimu? Kwa nini mzazi fulani watoto wake wanaelimika? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Chukua fursa, chukua fursa ya kuhangaika, fanya kazi zako zitakazo kuingizia kipato ili uepukane na ugonjwa huo. Watoto wako wakasome, watoto wako wakasome dini, watoto wako wakasome elimu mbalimbali zenye manufaa, ili waweze kuja kusaidia katika maisha yako utakapokuwa tayari wewe ni mzee, au wasaidie jamii kwa ujumla. Sasa badala ya kuweka misingi, wewe unashughulika na mambo yasiyokufaa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa an akthar ma yudkhilu nnas aljanna. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako mambo mengi ambayo yatakayowafanya waja wa Allah kuingia kwa wingi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo hayo yatawaepusha na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, attaqwa Allah, ni kumcha Allah. Attaqwa Allah, neno kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuacha makatazo ya Allah na kufuata maamrisho ya Allah, bila kusahau na kupuuza na kukejeli mafundisho sahihi aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo hayo ukiyafanya ya kumcha Allah, kumwabudu Allah ipasavyo, ndiyo mambo yatakayokupelekea wewe kuingia peponi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa husnul khulq, na mja au mtu kuwa na tabia njema katika jamii. Kule kuwa na tabia njema, moja ya kuwa na tabia njema ni wewe kuachana na kushughulika na mambo ya watu. Kwa nini, kwa nini fulani, kwa nini, kwa nini fulani, kwa nini, kwa nini fulani. Wewe weka misingi ya maisha yako kwamba nikiamka asubuhi alfajiri niko Sungwi, navuna kuni naleta mjini. Kuni zina faida. Hutoshughulika na watu kwa sababu muda mwingi unashughulika na biashara, namna utakavyopata riziki halali. Muda mwingi utashughulika kujielimisha katika dini ya Allah. Kwa nini mimi sijui dua ya kurukuu? Kwa nini sijui? Kwa nini? Jiulize maswali kama hayo. Utamtafuta ustadhi, ustadhi bwana, mimi sijui na kile kitendo cha kwenda kurukuu sikijui, sijui. Atakuelimisha, utaelimika, unaenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, miongoni mwa mambo ambayo yatakapelekea waja wengi kuingia peponi, husnul khulq, ni mja kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, jamii ikupende, sio ukupende kwa unamimu wako, kwa kufuatilia maisha ya watu, kwa umbea wako. Hutakiwi kupendwa na jamii katika hali hiyo, bali pendwa katika jamii. Ile nyumba ya ustadhi, mashallah, ile nyumba ya ustadhi, naam, ile nyumba mashallah, ile nyumba mashallah, ndio iko hivyo. Lakini ile nyumba ya mchawi ile, Sheikh usiende kuomba maji pale, yule mganga wa kienyeji yule, yule anapiga bamba yule, yule mshirikina yule. Uislamu umetukataza kusifika na sifa za namna hiyo na sifa zinginezo. Ile nyumba ile, si ndio yule kijana mwizi anaishi mle? Yule mwizi yule sana mtaani wa kuku. Wale vijana wanaobeti mashallah wanaishi nyumba ile. Nyumba inasifika kwa tabia mbaya. Husnul khulq tumeacha, tunashughulika na mambo yasiyokuwa na faida. Hapa mwanazuoni mmoja anasema, mwanazuoni huyu anaitwa Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema anna tarkul fudul, ama mja wa Allah kuacha kufuatilia, kuingia, kuzama Watadakhul, na kuingia moja kwa moja, fima la yuunika, katika yale masala ambayo hayana faida katika maisha yako ya hapa ulimwenguni, hayana faida, wewe unashughulika nayo. Inafikia pahala unawachukia watu kwa mambo yako ya upuuzi, kwa sababu lazima tuyaseme kwa wazi ili uweze kukasirika, lazima uambie uko wazi kabisa. Unashughulika kwa mambo yako ya upuuzi. Unamwona mtu anatoka na hapa anaenda pahala fulani, kijiji fulani, wewe unakaa unamzungumza tu, anajishughulisha na biashara na kilimo mbalimbali, wewe upo tu pahala umeketi tu unashughulika na mambo yako. Kijana anazalika, unamuona anaelimika, anamtafuta ustadhi, anasoma, wewe unamuona kijana yule anasoma, tunamuona wallahi sasa hivi ni alim. Naam, mwache na elimu yake. Wewe sulikaa kitako, kazi yako kutembea na dokumenti za makaratasi ya kubeti, wewe beti, wewe endelea na mambo yako. Lakini watu wanasoma, watu wanapambana katika maisha, wewe unawatazama. Sasa Ibn Rajab anaendelea anasema, huwa asasul akhlaq, hii ni misingi mibovu ya tabia, na ukiacha misingi hiyo mibovu ya tabia utapatwa na tabia njema kama hii, husnu taamul, uzuri wa kuamiliana na watu. Watu watakuamini katika maisha yako, watu watakukubali katika maisha yako. Kupitia watu hao Allah subhanahu wa ta'ala yarfauk, anakuinua katika maisha yako, katika kipato, katika elimu, kwa sababu jamii inakupenda, inakuombea kheri. Watukufu wa Kiislamu, katika sekta hii mambo ya kuzungumza ni mengi, lakini kutokana na muda, insha Allah, kama tutaishi vyema kwa afya atakayotujalia Allah katika masiku hayo yajayo, insha Allah tutakuja kuyaendeleza kuyazungumza, imradi watu au jamii tuelimike nayo, tuweze kupambana katika maisha, tuweze kupambana katika kujifunza elimu mbalimbali yenye manufaa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na atujalie mwisho mwema. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyana minna wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimus salah.